Na vile vile naamini ya kwamba sote tunafaidika kwa mjadala huu kulingana na utafiti unaofanyika hapa pande ya Kikristo na upande wa Kiislamu. Swali langu, maana nimesikia mada ikisomwa, Qur'ani imesema ya kwamba Yesu ni nabii na ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu. Naye Biblia ikasema Yesu amechukua, ako na asili ya Mungu. Swali kwa Waislamu, swali kwenu, msikilize vizuri. Huyu Yesu ambaye ndio neno, tena ni roho wa Mungu, tena ni nabii, alitoka wapi? Naamini ya kwamba nimeeleweka.
Yesu alitoka wapi? Swali imejibiwa, alitoka kwa Mungu kabisa. Hiyo umeongea ukweli kabisa, Yesu alitoka kwa Mungu. Alafu sasa nikuongezee, umeweka, hebu soma, amesoma Yohana 20, amesoma 14 14:24 Yohana, nikuonyesha vile Kiswahili kinabadilishwa hapa. Nyinyi hamwezi jua,
14:24.
lakini defense iko tight. Kuna mahali unapita, twende.
Inasema, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia, si mnalolisikia,
Hey. Ehe, ndio. Hey. Neno mnalolisikia, simama hapo. Neno mnalolisikia.
mnalolisikia.
Haya, shikilia hapo, enda Yohana 1:1. Amelinganisha hiyo na Yohana 1:1. Neno mnalolisikia. Endelea.
Inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Yohana 1:1. Eh. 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 Neno alikuweko ama neno lilikuweko?
Neno alikuwako,
Ili ametoa neno neno mnalofanyaje?
mnalolisikia,
Na hii Yohana anasema neno alikuwa wapi?
kwa Mungu.
Inaingiana neno mulilo na neno alikuwa.
Haingiani, lisikia.
Neno mulilo ile ni neno tu, lakini neno alikuwa hiyo ni nafsi, sawa eh?
Ndiyo,
Haya, soma. Amejibu vizuri, alikuwa kwa Mungu. Twende.
naye neno alikuwa Mungu, alikuwa kwa Mungu, Mungu kwa Mungu, Mungu.
Hey, kumbe alikuwa wapi? Na alikuwa naye amesema alitoka wapi? Kumbe alikuwa hiyo ndio hakujua. Sasa ile kitu ambaye naona nimsaidie kidogo, Yesu anapoitwa Mungu, hiyo kwanza imewalemea. Hebu soma 5:43 Yohana, hii imewalemea wazi. Hebu kwanza hii naomba isikilie hapo, hii imewalemea kabisa, mnaenda knockout 9-0. Soma andiko hiyo Yohana.
5:43 Inasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu,
Hey. Kumbe Yesu alikuja kwa jina la nani?
la baba yake,
Na andiko linasema hapo mwanzo kulikuwa naye neno alikuwa naye neno alikuwa.
neno kwa Mungu, Mungu,
Kumbe hili jina Yesu anaitwa Mungu amerithi kutoka wapi?
kwa baba yake,
Lile jina na Yesu anatumia ni la nani?
La baba yake.
Nikawauliza, hili jina Yesu anaitwa na ni la baba yake, jina gani? Wanatoa?
Hawajatoa.
Mnapewa dakika 20 hamtoi, dakika 10 hamtoi, dakika 5 hamtoi. Kujeni mtoe hilo jina Yesu analotumia la baba yake ni jina gani? Ni maembe, ni mandazi? Jeni mtoe hapo. 1:8 Waibrania.
1:8
Hiyo nakurudia tena hiyo jina, hebu soma 8 1:8 Waibrania.
Inasema, na kwa habari za mwana,
Hey, Yesu anasimamia hapo kwa hiyo nafsi. Kwa habari za nani?
Za mwana, asema,
Twende. Baba anasema.
kiti chako cha enzi Mungu,
Kumbe Yesu ameitwa Mungu na nani?
Na baba yake.
Kumbe ile jina Yesu analoitwa la baba yake ni gani?
Mungu.
Kumbe Yesu ni Kumbe Yesu ni amerithi kutoka Kumbe katika asili Yesu ni katika nafsi Yesu ni katika asili Hiyo tu ndio nikakwambia hivi, katika asili Yesu alikuwa na baba kabla dunia haijaumbwa.
Mungu. Mungu, kwa baba yake. Mungu, mwana wa Mungu, Mungu.
Wakati nyinyi mnapomzungumzia amezaliwa na nani?
Na Mungu.
Amezaliwa na Mariamu wakati wanapomzungumzia. Nikuonyeshe mimi sifuati Muhammad, Muhammad ndiye anafuata Yesu. Kwa nini? Haya, nipe andiko.
20:34 kitabu ni cha Luka.
Eh.
Biblia inasema Yesu akawaambia,
Eh. Huyu ni Yesu aliwaambia, aliwaambiaje?
wana wa ulimwengu huu
Wana wa ulimwengu huu Kumbe wale wanaoa na kuolewa ni wana wa wapi?
huoa na kuolewa. Wa ulimwengu.
Kumbe wale ambao si wa ulimwengu huu hawafanyi nini?
Hawaowi.
Naye alisema Yesu alitoka wapi?
Mbinguni.
Kumbe Yesu ni wa wapi?
Wa mbinguni.
Kwa hivyo hawafanyi nini?
Haowi.
Wanaoa ni wa dunia gani?
Wa dunia hii, na wengine na Hanwari.
Kama Muhammad na 8:23 Yohana.
8:23.
Yohana, hiyo ujue hivyo. Ehe.
Inasema hivi katika 8:23 kitabu ni cha Yohana, akawaambia, nyinyi ni wa chini,
Inasemaje? Ndiyo. Hey. Nyinyi na Muhammad ni wa chini, mimi ni wa juu.
mimi ni wa juu. Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu. Kumbe Yesu hakuoa kwa sababu Yesu wa wapi?
Wa ulimwengu huu, Wa ulimwengu huu.
Wale wanaoa ni wa wapi? Kwa hivyo mimi nikioa sifuati nani?
Yesu.
Sifuati Muhammad, nafuata wana wa ulimwengu huu.
Huu.
Hiyo nafikiri weka kwa mfuko meza. Alafu kwenye mada ameongelea mambo mawili, akatoa maandiko mengi. Si eti ya kwamba ameongelea mambo matatu, mambo mawili tu. Kuna Mungu na kuna Yesu aliyetumwa na Mungu. Lakini kama kuna kitu ambaye amenifurahisha leo, amekiri na mdomo, hata kama Yesu alitumwa na Mungu, alitoka kwa Mungu. Hiyo kwanza ubarikiwe. Sasa hapo ndio nitaanza kukufundishia. Unaona hapo? Hapo ndio nitaanza kukufundishia. Kwanza shida yenye uko nayo wewe, unaamini ya kwamba Yesu ni nabii tu. Hiyo ndio matatizo yako. Naomba unisaidie Qur'ani. Qur'ani 471. Kwanza nikufundishe mambo mengine ambayo watafsiri wengine wa Qur'ani wamekuja wakapindua. Yesu ni zaidi ya nabii tu. Soma hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila kwa yaliyo kweli.
Safi. Aha. Twende. Hey.
Hakika Masihi Isa mwana wa Maryam
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu, hatukatai.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni neno lake Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Hey. Ya nani? Kumbe Yesu ni nini?
Neno ni mtume,
Yesu ni nabii, neno, na roho, na roho wa nani?
neno, roho wa Mungu, Wa Mungu.
Haya mambo matatu ndio nitakufundisha, maana hujui. Wakati anapoitwa mtume anaonekana na mwili wa mwanadamu, anazunguka. Lakini wacha nikufundishe Yesu mwingine ambaye humjui wewe. Ule Yesu ambaye wewe humjui, ambaye tunazungumzia uungu wake ni nani? Yohana 8:56 piga 58.
Inasema Ibrahimu baba yenu.
Mimi hata mimi nakubali hiyo maandiko yote umetoa, labda nikufundishe hiyo maandiko, maana ndio hujui na yakubali yote. Kwa hivyo hakuna andiko ambayo umetumia vibaya, umetumia vizuri. Kuelewa ndiyo matatizo. Soma.
Ibrahimu baba yenu
Ibrahimu baba yenu.
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia,
Wayahudi wakamwambiaje?
wewe hujapata bado miaka 50,
Wewe haujafikisha hata miaka 50, na wewe umemuona Ibrahimu?
na umemwona Ibrahimu? Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia,
amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu
amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako.
asija kuwako, mimi niko.
Kumbe kuna Yesu ambaye alikuweko kabla Ibrahimu kuweko, na kuna Yesu ambaye alifanyika ambaye anaitwa nabii, ambaye anaongelea yeye alipofanyika nini?
Kuweko, mwili, Mwili.
Mwili. Lakini wakati alipokuweko kabla ya Ibrahimu, ungekuja uniambie alikuwa na mwili gani na alikuwa ametumwa kwa nchi gani? Hiyo kuja tuelezee. Kabla Ibrahimu, Yesu anasema alikuweko. Ni kuongezea kachubari 17:5 Yohana.
17:5.
Hiyo ni kachubari tu na kuongeza, alafu nikufundishe Yesu ni nani, maana wewe hujui. Aha.
Na sasa Baba,
Yesu anasema na sasa Baba, sijakataa. Yesu ana baba yake. Hiyo kwanza kila Mkristo akubali hiyo. Yesu ana baba yake. Yesu anamwambia baba yake, anamwambiaje?
unitukuze mimi
Wewe baba yangu unitukuze mimi pamoja nawe kwa
pamoja nawe kwa utukufu ule
Baba kabla ya ulimwengu Ukirudi hapa dakika 10 tutakachokupa utuambie, wakati Yesu alipokuwa kabla ya ulimwengu kuwako alikuwa nabii ama alikuwa nani?
kuwako.
Utuelezee sasa. Hizo ni point unatakikana kupitia, maana mimi nimekusikiliza wewe, umemweka baba kado na Yesu kado, na mimi sikatai, pia mimi nawaweka kado hivyo hivyo ulioweka, lakini nikufundishe kitu inaitwa uungu. Hiyo ndio shida ya Waislamu, hamjui. Petro wa pili 1:2-3. Sasa nakuzungumzia uungu wa Bwana Yesu, uungu wa Yesu. Soma Petro wa pili 1:2-3.
Petero wa pili. Inasema hivi, Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Inasemaje? Simoni Petro hey, na mtumwa wa Yesu Kristo. Tuende safi. Hey, tuende na Mwokozi Yesu, na Mwokozi Yesu.
Kristo, Yesu Kristo.
Haya, soma tatu.
3 inasema kwa kuwa uwezo wake wa uungu, wa uungu,
Hey, hey, uwezo wake wa nini? Kumbe Mwokozi wetu Yesu ana uwezo wa, ana uwezo wa hiyo.
uungu, uungu.
Waislamu ndio hata tukikaa hapa miaka 100 hamutajua uwezo wake wa uungu. Wakati alipokuwa huko sasa, katika uwezo wake wa uungu alikuwa nani? Naomba unisaidie wa Filipi 2:5, Filipi 2:5, soma.
Inasema hivi Wafilipi 2:5.
Inasemaje? Twende.
Inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Inasemaje? Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo,
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
ambaye yeye mwanzo, yeye mwanzo, yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Hey, yeye nani? Yeye nani? Safi. Kumbe Yesu huko mwanzo alikuwa yuna namna.
ya Mungu,
Kumbe Yesu alikuwa na asili ya nani?
ya Mungu.
Huo ndio tunaita uungu wa Bwana Yesu, asili ya uungu. Alikuwa na baba yake huko kabla ya ulimwengu kuwako. Alikuwa kama nani akiwa huko? Mwalimu wangu, nipe 34 Methali.
Niko
Unampa elimu yenye hata waijua, hata akae kwa msikiti miaka 100. Oh, Yesu Mungu. Ninyi mnajua tu baba, hamumjui mwanawe. Huyu mwana wa Mungu ndiye nakufundisha, ambaye wewe unamweka tu kama nabii aliyezaliwa na Mariamu. Mimi nakuonyesha alikuweko na baba huko kabla ya ulimwengu kwako. Soma andiko.
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Ni nani aliyekamata upepo kwa mokonzi yake?
Safi.
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Hey.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Safi.
Jina lake ni nani?
Jina lake ni nani?
Na ni nani jina la mwanawe?
Kumbe huyo Mungu aliyeumba ana jina lake na ana nani?
Na ana mwana, ana mwana.
Na ana nani? Sasa tunaenda sasa, kwa maana tunazungumzia uungu wa Bwana Yesu na amechukua mwana wa huyo Mungu. Sasa tunauliza wewe Yesu, ambaye wewe ni mwana wa Mungu, ambaye una Mungu ambaye ni baba yako, huyo Mungu ambaye ni baba yako anasemaje leo? Waibrania 1:3-4. Twende vitu.
1:3-4.
Kuna baba kabisa, Biblia inasema hata hajaonekana, lakini kuna Yesu aliyemfunua huyo baba. Sasa huyu Yesu aliyemfunua huyo baba ndiye tunazungumzia leo, aliye na asili ya yule baba. Twende.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Huyu Yesu ni mung'ao wa utukufu wa nani?
ya Mungu
Ya utukufu wa Baba. Ehe.
na chapa ya nafsi yake,
Na ni chapa ya nafsi ya huyo baba.
akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi,
Safi. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi.
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora
Wapi? Twende. Amefanyika mbora.
kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao
Twende. Hey, lilivyo. Kumbe Yesu amerithi jina ambalo ni tukufu kuliko la nani?
la malaika.
Sasa Anwari, katika usomi wako, Yesu huyu ambaye ni mwana wa Mungu amerithi jina. Kuna jina anaitwa na amelirithi kutoka kwa baba yake. Hilo jina ni gani? Maana Yesu anasema, hebu nipe Yohana 5:43. Yesu anasema mimi nimekuja Na jina la baba yako. Hilo jina la babake Yesu ambaye Yesu anatumia, njoo utuambie hiyo jina linaitwaje? Soma hiyo.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu,
Yesu amekuja kwa jina la nani?
la baba yake, la baba yake.
Kumbe Yesu amekuja na jina la nani? Huyo Yesu aliyekuja na jina la baba yake, hilo jina la baba yake linaitwaje? Waibrania 1:8.
Inasema katika 1:8, kitabu ni cha Waebrania.
Twende. Hey,
Lakini kwa habari za mwana asema,
kama wewe kidume kweli, kama wewe kidume kweli, na wewe unajua kuvunja hoja, mimi nishakubaliana. Umetoa maandiko, kuna Yesu na kuna Baba, na mimi nimekubali. Sasa ninakufundisha huyo Yesu ni mwana wa Baba, amerithi jina la baba yake. Sasa kama wewe kidume uje uniambie hilo jina Yesu alirithi ni jina gani la baba yake, mimi nakupa. Soma andiko.
lakini kwa habari za mwana asema,
Lakini kwa habari za mwana asema.
kiti chako cha enzi Mungu,
Kumbe Yesu amerithi jina la baba yake, anaitwaje?
Mungu, Mungu, la baba yake ameridhi, ameridhi baba yake, baba yake Mungu,
Anaitwaje? Ni jina la nani? Yesu amefanyaje? Yesu amefanyaje? Jina la, jina la, jina hilo ni, na tunazungumzia Yesu kama ni Yesu kama ni Yesu ni Mungu aliyerithi jina la nani?
Allah, Allah, la baba yake.
Na asili, yani kwa asili Yesu ni Mungu, kwa nafsi ni mwana wa Mungu.
Amen.
Hiyo kama hujui hiyo, hata ukae kwa misikiti miaka 10 ukifunga saumu ni bure tu. Kwa nini usijue? 17:85 Qur'ani, 85 Qur'ani.
17 Inasema hivi,
Alafu kesho kutwa maana tutaendelea, nitawawekea hapa mada ya Mungu wa Waislamu ambaye ana vichwa kama nne, ni mmoja kwa mwili, lakini huku ana vichwa kama tano ama nne. Twende vitu.
na wanakuuliza habari ya roho,
Anapokuuliza habari ya roho, sema lililofanyaje?
sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, na nyinyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
Twende Waislamu, ujuzi ila, twende visivyo. Kumbe Waislamu wana elimu kidogo, na elimu yao ni ya vitu visivyohusika na nini?
na roho, na roho.
Visivyohusika na nini? Sasa tunauliza Yesu, tunapozungumzia uungu wako, tunazungumzia mwili ama tunakuzungumzia kiroho? Niomba unipe Wakorintho wa kwanza 10:3 hadi 4.
13.
Mimi nishakuwekea Mungu Baba hapo, hajawahi onekana. Yesu anakuja anamfunua, alafu amerithi jina kutoka kwake. Hilo jina ni Mungu. Yesu amerithi kutoka kwake. Sasa wewe kuja uanze kusema pita hapo. Kama ni mambo na Biblia, tuweke mada ya kusema Biblia imedanganya huko mbele. Twende vitu wote,
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
twende. Hey. Hapa ni habari za wana wa Israeli kutoka Misri wanaelekea Kanaani, wakafanyaje?
kwa maana waliunywea mwamba wa roho
Hey. Waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule.
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo
Kumbe wakati Yesu hajafanyika mwili alikuwa mwamba, alikuwa mwamba.
wa roho, wa roho
Na Waislamu hawajui mambo, ndio hawajui Yesu kabla hajafanyika, wanamjua wakati alifanyika.
ya roho mwili, mwili.
Hawa watakwambia Yesu ni wa miaka 33. Hao hiyo ninajua tu ndio elimu yake. Uungu wa Yesu hawana habari. Sasa tuanze kumwambia Yesu unameremeta, Yesu unameremeta, unameremeta kivipi? Walimu wangu, Wakolosai 1:15 pia 16.
Niko 1:15
Alafu hapo naacha kama nimemchimbia shimo, akuja ingie nimfunike.
inasema, naye ni mfano wa Mungu,
Twende. Kumbe Yesu ni mfano wa nani?
wa Mungu, wa Mungu.
Yesu ni mfano wa nani? Swali hapo, unakubaliana Yesu ni mfano wa Mungu? Kuja uingie hapo nikufunike. Twende.
Asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye
Asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza. Twende. Hey, katika yeye
vitu vyote viliumbwa, viliumbwa,
vitu vyote vilifanyaje? Kumbe katika Yesu vitu vyote vilifanyaje?
viliumbwa.
Kumbe Mungu Baba aliumba kupitia nani?
Mwanaye, Yesu Kristo.
Aliumba Kupitia nani? Maana Yesu amerithi kutoka hata jina amerithi ambao jina ni
vyote kwa baba yake, la baba yake Allahu Akbar.
Eh? Kuja vita hapo nikuaminishe sasa. Ulifikiri na vita? Oh, Yesu. Sasa nimekupitia kwa njia nyingine zenye hukujua. Sasa kuja tupatane dakika 10 zijazo. Mwalimu wangu, naomba unisaidie kama Yesu ni mwana wa Mungu.
niko
Nipe Qur'ani 43:81. Muhammad ndiye amedanganya hawa watu. Wamekosa kujua uungu wa Yesu. Wamekosa kujua uungu wa Yesu. Soma hiyo.
43:81, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo.
Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Sema.
Sema.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kama angekuwa na mtoto,
angelikuwa na mtoto, ingekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo.
Kwa nini?
Kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Kumbe Muhammad anajua Mungu angekuwa na mwana, mwana anafanyaje?
Anaabudiwa.
Mwana anafanyaje?
Anaabudiwa.
Lakini mahali amedanganya, amesema angekuwa na Waislamu wanasema Muhammad ni mtume Lakini sasa Yesu waliojua ni mwana wa Mungu aliye na uungu, anafaa kuabudiwa, walimwabudu.
wa kwanza, wa mwisho.
Naomba unisaidie kitabu cha Luka 24:52.
24:52, kitabu
waliojua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye na asili ya Mungu anafaa kuabudiwa, walimwabudu. Soma hiyo.
Wakamwabudu.
Hata wakafanyaje?
Wakamwabudu.
Na Muhammad anasema Mungu akikuwa na mwana, mwana anafanyaje?
Anaabudiwa.
Kumbe Muhammad hakujua Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu Anayeabudiwa.
anayefanyaje? Lakini waliojua walifanyaje?
Walimwabudu.
Kisha
Kisha wakarudi Yerusalemu.
Kumbe walimwabudu alafu wakaenda wapi?
Wakarudi Yerusalemu.
Kwa sababu walijua Yesu ni mwana aliye na asili amerithi kutoka Safi kabisa.
wa Mungu ya uungu, kwa baba yake.
Yaani mkijua Yesu ni mwana wa Mungu mtakuwa mumeisha hivi. Wayahudi, sasa Wayahudi sasa hivi wana elimu kuliko hawa. Kwa nini? 10:30 Yohana. Wayahudi wana elimu kuliko wewe. Kama nasema, oh, Wayahudi sijui maadui, wana elimu kuliko. Sikiliza Mayahudi.
Mimi na Baba tu mmoja.
Yesu alisema mimi na Baba tu Sasa hebu tusikia Mayahudi walielewaje?
umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Twende.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Safi. Twende.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Kumbe Yesu aliposema mimi na Baba tu moja, Wayahudi walianza kufanyaje?
Kumpiga mawe.
Yesu anawauliza ni nini kinafanya mnipige kwa Twende.
mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe.
Wanamwambia Yesu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
bali kwa kukufuru.
Twende.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Kumbe Yesu aliposema mimi na Baba tu moja, Wayahudi walielewa Yesu amejifanya yeye ni wakaokota mawe wafanye Twende 36 hapo hapo.
Mungu, wampige. 36.
Ndio.
10:36. Inasema hivi.
Yaani yeye ananiangalia na mimi nilimwangalia mpaka ikapita yale. Maliza, maliza.
Amechoma. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa, akamtuma ulimwenguni, Nyinyi mnamwambia unakufuru.
yeye ambaye Baba alimtakasa twende. Kwa nini?
Kwa sababu nalisema nani?
mimi Nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu alisema yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Wayahudi wakaelewa yeye ni wakampiga Maana Yesu na Baba ni Yesu ana asili moja na amerithi jina la Hilo jina ni Safi kabisa ndugu yangu.
Mungu, mawe. mmoja. Baba, Baba. Allah.